Na mtazamaji, ni saa 10 jioni saa za Afrika Mashariki, nikitumai kwamba siku yako inakuendea vyema mahali popote ulipo. Hujambo na karibu kwa takriban dakika 30 za taarifa zetu za Mbiu ya KTN. Jina langu ni Sam Amani. Serikali kupitia mamlaka ya kitaifa ya kupambana na matumizi mabaya ya pombe na dawa za kulevya NACADA imezindua sera mpya ya kitaifa ili kukabiliana na matumizi mabaya ya pombe na dawa za kulevya. Mojawapo mabadiliko hayo ni kuongeza umri wa kisheria wa unywaji wa pombe kutoka miaka 18 hadi miaka 21 na kuweka marufuku kuhusu mahali ambapo pombe hiyo inaweza kuuzwa au kutumiwa. Sera hiyo inapiga marufuku uuzaji wa pombe katika mikahawa, maduka makuu na hata kupitia mitandao ya kijamii kama sehemu ya juhudi za kupunguza upatikanaji rahisi wa pombe ili kuwalinda vijana dhidi ya uraibu. Akizungumza wakati wa uzinduzi, waziri wa usalama Kipchumba Murkomen ameonya mtu yoyote atakayepatikana kukiuka amri hiyo.
15 and 24 years are currently using alcohol, and the initiation age for alcohol use is only 7 years. These are worrying figures.
This policy provides a clear framework for interagency coordination, intelligence sharing, and stricter enforcement of existing laws to dismantle the networks of producers, traffickers, and peddlers who profit from human suffering.
In each of the 22 counties so far visited, alcohol and drug abuse were identified as a major problem, not just in terms of lives, but also as a driver, one of the drivers in the high rate of crime in various parts of our country. On the law enforcement and supply reduction, illicit trafficking, manufacturing and sale of drugs and unregulated alcohol will be met with the full force of the law.
Naam, tukisalia katika suala hilo la pombe na dawa za kulevya ni kwamba polisi katika kaunti ya Uasin Gishu